Ni siku nyingine tena nimeamka zangu asubuhi na mapema, na hapa namalizia kujiandaa ili niende zangu kibaruani. Nikaamua kuweka mtandio kwa hapa mbele ili kuboresha mwonekano. Mara nywele zikaanza kuwasha. Nikaamua kuzikuna kidogo. Nikazipiga piga, nikasema mbona sifaidi kuzikuna. Nikatoa kwanza hichi kitambaa. Nikaanza kukuna vizuri. Kila nikikuna ndo nasikia nywele zinazidi kuwasha. Nikikuna kwa mbele, kwa nyuma zinawasha. Nikasema hapa nitachelewa. Nikaamua tena nifunge kitambaa changu, lakini nywele ndo zinazidi kuwasha, na ukizingatia mimi ni mama ntilie. Nikasema ngoja nizipe tiba. Hapa nimeanza kwa kuchemsha maji ya uvuguvugu. Maji yanatakiwa yasichemke sana. Nikayapima nikaona yako sawa. Nikachukua kitambaa nikawa na chovya maji, alafu kile kitambaa bado kina unyevunyevu naweka kichwani kama na masaji. Maji ya vuguvugu hufanya mizizi na vinyoleo vya nywele kufunguka kidogo. Hapa hata baadaye ukija kupaka bidhaa fulani unasaidia zinaingia kwa urahisi zaidi kwenye nywele. Na pia inasaidia kusafisha nywele kama nywele hata zilikuwa na vumbi. Kuwasha kwa nywele waga ni vumbi na muda mwingine ni nywele kuwa kavu. Kisha nikachukua maji yangu ya karafuu. Maji ya karafuu yana faida nyingi kwenye nywele. Kuacha kuzuia mwasho na mba, yanakuza nywele, yanasaidia nywele zisikatike, pia yanafanya nywele zinakuwa nyeusi zaidi. Nikawa natenganisha nywele kidogo kidogo na paka kwenye mzizi wa nywele. Inatakiwa maji haya uyapake yaingie kwenye ngozi ya kichwa. Nikapaka maji yangu ya karafuu kichwa kizima mpaka nyuma. Baada ya kumaliza nikaanza kumasaji. Unapomasaji unachochea mzunguko wa damu kwenye ngozi yako ya kichwa, yani yale maji yanaingia vizuri kwenye ngozi, yanapenya vizuri na yanaenda kufanya kazi yake. Kwa hivyo utamasaji kichwa chako chote. Baada ya kumasaji nikachukua mafuta ya nazi nikaanza kupaka kwenye nywele zangu mule kwenye ngozi ya kichwa. Unapopaka mafuta ya nazi unazisaidia nywele zako kubaki na unyevunyevu, pia unazisaidia kuwa na mng'ao. Halafu mafuta ya nazi yanaponya ngozi iliyojeruhika. Kwa mfano pale kipindi nakuna unakuta ulikuwa unaikwangua ngozi, unaipatia vidonda. Kwa hivyo unapopaka mafuta ya nazi unakuwa unaponya ile ngozi. Baada ya hapo kichwa changu kikawa tayari hakiwashi tena. Ni tiba ya asili ambayo inaponya ndani ya dakika chache.